Ni nzuri sana kufananishwa na mtu maalum. Sasa huyo fulani kama alikuwa mtu mzuri, alikuwa ni mtu muhimu kwenye jamii na aliwafaa wengi, si ni sifa nzuri? Ukifananishwa na jitu lenye kusumbua watu, kwamba huko nyuma lilikuwepo sumbufu fulani likasumbua, lilipokufa tulishangilia, wewe unafanana nalo. Ni mbaya sana hiyo. Ni mbaya sana. Mungu ana tabia moja ya ajabu sana ya kubadilisha majina ya watu. Mungu alimwita Abraham, jina lake lilikuwa linaanzia na herufi A, Abraham. Walipoanza maisha na huyo Mungu, Abraham sasa anaishi na Mungu, wanaelekezana, wanafanya hivi, wanaonyana, wanaishi hivyo. Baadaye tunaona Abraham huyu jina lake lilibadilishwa, si ndio wasomi wa Biblia? Sasa hautaitwa Abraham bali utaitwa Ibrahim. Hivi kitu gani kinasababisha Mungu abadilishe jina la mtu? Kadiri unavyopanuka kukijua kitu, kadiri unavyojua zaidi, ndivyo unavyopanuka katika maendeleo. Yesu alimsifu Simoni akamwambia kwamba unastahili kubadilishiwa jina kwa sababu unanijua mimi kuwa ni nani. Hujafunuliwa na wanadamu, bali Baba yangu amekufunulia. Na hii ndiyo maana nazungumza hivi hata leo. Sababu ya kwanza ya kupanuka kwenye uchumi, iwe kiroho, iwe katika mambo yetu ya maisha ya leo, wapendwa, kuna uwezekano wa kupanda ngazi kutoka ndogo kwenda ya juu, lakini sababu inayoweza kufikisha hapo ni kwa sababu unajifunza. Mimi nirudie kusema, kazi zetu hizi tunazozifanya, tafuta kwanza unaijua.